Injili ya asubuhi imesema tumupe Mungu ibada. Na pia nasema damu ya Yesu ikutoshe. Naongezea nikisema damu ya Yesu ifanye nini? Ikutoshe. Kupendeze Baba, kupendeze wewe. Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari. Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari. Iyo damu, iyo damu yanitosheleza. Iyo damu, iyo damu yake Mkombozi. Iyo damu, iyo damu yanitosheleza. Iyo damu, iyo damu yake Mkombozi. Damu,
Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari. Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari. Hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mkombozi, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mkombozi.
iyo damu, iyo damu, iyo damu. Nimefunguliwa, nimehesabiwa dhambi.
Damu yake Mkombozi,
Nimefunguliwa, nimehesabiwa dhambi.
damu yake.
Mkombozi, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mkombozi.
Hiyo damu, hiyo damu.
Haleluya. Jamani, tunapenda mtumishi. Na kumbe mtumishi si jina tu, ni mtumishi wa Mungu. Tushukuru mtumishi kwa sadaka ya makofi. Haleluya. Sasa unajua ukifurahia mwenza, hakuna kitu kizuri kama kucelebrate mwenzako. Kesho hii wakati unamcelebrate yeye leo, wewe ndio kesho watakucelebrate. Haya ni mambo ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yake. Wewe pia kesho watashukuru Mungu kwa sababu yako, kama utafanya maamuzi jinsi ambavyo alifanya maamuzi. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya presenters wetu wote wa siku ya leo. Wamefanya kazi ya Mungu imekuwa nyepesi sana kwenye nyumba. Nashukuru kila mmoja ambaye amesimama hapa ukafanya maamuzi ya kumfanyia Mungu kazi. Na hapo ndio tumefika mwisho wa presentation zetu. Nitawasihi wote mkasimame kwa miguu. Na katika nafasi yetu tunaingia katika kipindi kingine. Nitaomba kila mmoja ainue mikono zake juu. Tu celebrate mama yetu anapokuja. Pigia Yesu makofi wakati mama yetu anakuja kwenye madhabahu. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naweza keti na Mungu atakubariki. Ninataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya uzima ambao amenipa. Nataka kumshukuru sana maana ninajua hakuna kitu nimemlipa huyu Mungu ili nikaweze kuwa katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu wengi ambao wametamani kuiona siku hii lakini hawajaiona. Sisi ambao Bwana ametupa nafasi ya kusimama na kumpa ibada, kama vile tumeambiwa na mchungaji asubuhi kwamba tukaweze kumpa Bwana ibada, tuna sababu ya kumshukuru. Haleluya. Kabla sijanena jambo lolote, nataka kumshukuru askofu wa nyumba hii kwa kunipa nafasi nyingine kusimama katika haya madhabahu ili nikaweze kufanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka kumshukuru sana kwa kunithamini na watoto wake wa kiroho ili nikaweze kuwapa kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Mungu akaweze kumbariki mahali alipo, akaweze kumuinua, akaweze kumtia nguvu, akaweze kumpigania anapofanya kazi ambayo Bwana amemuita kufanya. Kila wakati atakaposimama mahali atakuwa, Bwana Yesu akaweze kumuonekania. Haleluya. Shukrani yangu ya pili ni kwako uliyekuja kwa sababu ya ibada hii. Na ninajua kuna kitu Bwana anaenda kunena na moyo wako. Haleluya. Asubuhi ya leo tunaenda kushiriki neno la Bwana kwa muda mfupi sana ulio mbele yangu. Majina yangu ninaitwa Doris Ratori, na Ratori ndiye mume wangu na ninampenda sana. Haleluya. Amenifunza kazi ya Mungu, amenifunza kumtumainia Mungu, amenifunza kuwa na subira katika Mungu, na amenifunza mambo mengi katika ya kiroho, na ninamwamini Mungu kwamba sijuti kuwa chini ya huyo mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Najivunia yeye maana ana kitu ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kuchukua muda mfupi sana. Na najua katika huo muda mfupi ambao tunaenda kuchukua asubuhi ya leo, kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha yako. Maisha ya wokovu yana changamoto mingi sana. Maisha ya wokovu yana changamoto mingi sana. Sisi watu ambao tumeokoka huwa tunapitia majaribu mengi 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 sana. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba hakuna jaribio ambalo linakuja litakaloshinda uweza wetu. Bwana asifiwe. Na tunapopitia haya majaribu, tunafaa kulinda imani yetu. Bwana asifiwe. Na ndiposa asubuhi ya leo nikasema kwamba mada ya ujumbe wetu ni choosing faith in the midst of suffering. Kuchagua imani katikati ya mateso. Bwana asifiwe. Kuchagua imani katikati ya mateso. Bwana asifiwe. Ati kwamba hata kama kuna mateso unayapitia, linda imani yako. Usiruhusu imani yako ikafifia. Usiruhusu kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wako kupitia kwa imani kikazimia kwa sababu ya majaribu ambayo unayapitia kama mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunapitia majaribu mengi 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 sana. Watu ambao hawajamjua Mungu, utapata kwamba kila wakati wao wanapenya, kila wakati wao wanafanikiwa. Lakini sisi kufanikiwa kwetu lazima tuyapitie majaribu. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nilipokuwa tumeenda katika mji wa Mombasa, askofu wetu General Overseer akawa ameshika mama mmoja alipokuwa anafanya deliverance, na yule mama alipokuwa amekamatwa akitolewa mapepo, akamwambia askofu kwamba nyinyi kazi yenu ni kulialia. Bwana asifiwe. Akawa anasema nyinyi kazi yenu ni kulialia. Mnamlilia Mungu, mnajinyima, mnalala njaa, ndio Mungu afanye kitu. Bwana asifiwe. Na bishop akawa anamuuliza, tufanye nini ili tusifanye vile wewe unasema? Akasema, nataka niwaonyeshe njia. Bwana asifiwe. Akamwambia kuna mahali watu huwa wanaenda wanapata nguvu. Bwana asifiwe. Akasema kuna mahali watumishi wa Mungu huwa wanaenda wanapewa nguvu ili wakaweze kufanya kazi na wakaweze kufanikiwa kwa haraka. Kwa hivyo nyinyi kama hamtaki hiyo mbinu, mtaendelea tu kulia mpaka ile siku mtachoka kumlilia Mungu. Na nikasikia mtumishi wa Mungu akimwambia, wacha tu sisi tulie, kwa sababu hii yetu tunapolia, baraka Mungu anapoziachilia ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru tu Bwana kwa makofi mazuri. Baraka ambazo Bwana anawapa watumishi wa Mungu ni baraka ambazo ni za milele. Bwana asifiwe. Usitake kufanikiwa na njia ya mkato. Usitake baraka za mbio mbio. Wewe mtegemee Mungu na ukauweke moyo wako kwa Mungu, na baraka ambazo Bwana anaenda kuachilia zitakuwa ni za milele. Haleluya. Usitake kupelekwa kwa waganga, usitake kwenda kupewa madawa ili nyumba yako ikaweze kufaulu. Usitake kwenda kupewa madawa ili mume wako akakae kwa ndoa. Wewe mlilie Bwana. Kila asubuhi unapoamka unamuita Bwana kwa sababu ya hiyo ndoa. Kila asubuhi unapoamka unamuita Bwana kwa sababu ya hiyo kazi. Unamwambia Bwana, sitaki njia ya mkato, ninataka kufuata njia yako, ninataka kufuata njia yako ili wewe peke yako Uweze kunisaidia wale ambao wameenda katika njia ya mikato, maisha yao ni mafupi. Wewe mtegemee Bwana. Haijalishi utachukua miaka mingapi, haijalishi tutalia miaka mingapi katika haya madhabahu, lakini Bwana akiachilia baraka zetu, hakuna yeyote atakayezima nyota ambayo Bwana atakuwa ameachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama sana sana sisi ndio huwa tunadanganywa. Unapata mama mwenzako amekutoa kwenye ndoa yako, anakupeleka kwa waganga. Unapata mama mwenzako amekutoa kanisani, anakupeleka mahali ambapo haujawahi enda. Bwana asifiwe. Wengine tunapelekwa kwa waganga, watu ambao hata hawajui kuoga. Bwana asifiwe. Watu wengine hata waganga ambao wengine wanatembea bila nguo za ndani. Bwana asifiwe. Wewe umeenda mwanaume umevaa suit, wewe umeenda mama umevaa vizuri vile nimevaa. Unafika kule unaambiwa kaa chini. What a disgrace. Bwana asifiwe. Na unajua ukienda kwa mganga, kwa sababu umefika mwisho wa dunia, mtakacha mvunguni utainama. Unapofika kwa mganga anakuambia kabla hujaingia kwa mlango ule, nataka ukuje na nyuma nyuma. Mama na uzito wako kama sentry, anaambiwa kuja na nyuma nyuma. Bwana asifiwe. Mzee na suti yake, unaambiwa masharti ni ukuje na nyuma nyuma. Na mama, kwa sababu una shida, inabidi unapofika katika nyumba ya mganga anakuambia kabla hatujaanza kazi, wangwana wanasema lazima tukague mwili wako. Unajua ulienda na ni Uganda kwenye mchungaji alituambia umetoka Bungoma umeenda Uganda. Mama, ni nini kitakuzuia kulala na mganga? Na umeenda huko Uganda. Na ukienda ukirudi utasema. Bwana asifiwe. Wapendwa, baraka zetu zinatoka kwa Mungu. Ufanisi wetu unatoka kwa Mungu. Hakuna kitu ambacho kinamshinda huyu Mungu. It's just a matter of time. Ni muda tu ambao haujafika. Na huo muda utakapofika, utashuhudia kwamba Bwana amefanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Weka imani yako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka imani yako kwa Mungu anayetenda mambo makubwa. Hawa watu unaoona wanaendesha magari makubwa makubwa walianza tu kama sisi. Bwana asifiwe. Hawa watu unaona wanaishi maisha mazuri, walianza tu kama sisi. Hawa watu unaona wanaendesha hata ndege, wengine wamenunua magari za mafahari, wengine wamejenga nyumba kubwa kubwa. Ni watu ambao walianza kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe usijidunishe tu. Unapoenda katika sherehe, respect yourself. Bwana asifiwe. Usikae tu nyuma nyuma kule ati hawa hizo viti vya mbele ni vya watu ambao wamebarikiwa. You are also blessed. Bwana asifiwe. You are a very special person in the house of God. Hallelujah. Wewe ni mtu wa maana. Usiwahi jidharau. Wewe ni mtu wa maana. Biblia inatuambia kwamba we are fearfully and wonderfully made in the eyes of the Lord. Hajawahi sema ati this and this and this are fearfully and wonderfully made. No. Anasema all of us are fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Kwa hivyo jitie nguvu. Ninapomwona Harriet anasimama hapa mbele, na kumtumikia Mungu, moyo wangu unafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu unafurahi maana nikikumbuka wakati aliingia katika hii nyumba, yule mama hakujua kuvaa, yule mama hakujua kutengeneza nywele, lakini Jehova amemuinua, Jehova amembadilisha, Jehova amempaka mafuta, Jehova amemsaidia, Jehova amemfanya kiumbe kipya, Jehova ametengeneza maisha yake, Jehova ameanza ukurasa mpya katika maisha yake. Kwa hivyo wewe usiwahi jidharau. Hakuna mtu ambaye Mungu hawezi kusaidia. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu ambaye Mungu hawezi kubadilisha. Ukiamua tu unataka kumtumikia Mungu na kumpa Mungu ibada kama vile tulivyoambiwa, Mungu atashughulika na maisha yako. Mungu atabadilisha ukurasa wako. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Sisi tunaosimama hapa mbele, sisi tulikuwa hatujiwezi. Bwana asifiwe. Sisi ni wale ambao tulikumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni wale kuna wakati mtoto mmoja alishuhudia hapa last week on Sunday. Akasema kuna watu hata walihama kanisa wakisema hawa ni watoto wadogo. Wapendwa, katika kazi ya Bwana hakuna mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Kuna wale ni wanono na mili mikubwa and they have nothing. Bwana asifiwe. Kazi ya Bwana ni kitu kilicho ndani yako. Kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wako. And God can use anybody to make sure he delivers the message to his people. Hallelujah. Kwa hivyo usiangalie udogo ukasema ati na huyu ni mdogo, ataweza hii kanisa, ataweza. Bwana asifiwe. Usiangalie ufupi ukasema na huyu mbilikimo ataweza hii kazi, ataweza. Mungu ameweka kitu ndani ya huo ufupi. Mungu ameweka kitu ndani ya huo udogo. Mungu ameweka kitu ndani ya yule ambaye unamuona kwamba hawezi kufaa. Haleluya. Na ninajua Mungu kuna mahali anatupeleka. Haleluya. Choosing faith in the midst of your trials. Haleluya. Unapitia majaribu. Mahali umefika unaona ni kana kwamba hautaendelea tena. Imani yako isififie. Bwana asifiwe. Tutamwangalia Ayubu. Nataka tukaweze kusoma Ayubu 1:6 and then tutasoma tena Ayubu chapter 2 1 to 13. Tutaanza na Job 1:6 to 22. Nataka tu tuyajue na tuyasikie yale mambo ambayo huyu mtumishi wa Mungu aliyapitia katika safari yake ya wokovu, na kisha baadaye baada ya kupitia haya majaribu alifanya nini na akafanya nini ili Bwana akaweza kumuinua. Haleluya. Tunaweza kwenda na Mungu atatusaidia.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumwacha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufukuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali ananena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali ananena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Job 2:1-13.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umwangalie huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufukuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake. Nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti yao na kulia, kila mmoja akararua joho lake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipata majaribio mengi. Jaribio la kwanza linapatikana katika Ayubu 1 kuanzia 1 kuendelea. Jaribio la pili linapatikana katika Ayubu 2 kuanzia 1 kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Na haya majaribu ambayo mtumishi wa Bwana alikuwa anapata yalikuwa ni majaribu makubwa sana. Yalikuwa ni majaribu ambayo sidhani kama sisi tungeweza kustahimili haya majaribu. Bwana asifiwe. Jaribio la kwanza, amepoteza vitu vyake, amepoteza watoto, amepoteza wanyama, amepoteza mke, amepoteza vitu vingi, lakini bado alisimama kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya haya mambo yote, Ayubu alisimama mkamilifu mbele za Bwana, akamwambia kwamba Bwana, hata kama kuna kitu kitatokea, mimi nitalinda imani yangu. Bwana asifiwe. Jaribio la pili, anapigwa na majipu. Bwana asifiwe. Ili asiweze kufanya chochote. Na kando na kupigwa na haya majipu, yeye aliweka imani kwa Bwana. Akasema kwamba hata kama nitapitia, hata kama litakuja lililoje, lazima nitamtumikia Bwana. Hata kama yatakuwa makali, hata kama yatakuwa machungu, mimi nitaweka imani yangu kwa Bwana na nitamtumikia Bwana, nitamuita Bwana katika haya mambo yote, nitaweka imani yangu kwa Bwana na nitamuita katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. What is faith? Faith is a complete trust and confidence to God. Imani ni kule kumtumikia, kumtumainia Bwana na moyo wako wote bila kujua ni nini ambacho unaenda kupata. Bwana asifiwe. Ayubu aliweka imani yake kwa Bwana, akamwambia kwamba Bwana, hata kama haya mambo yote yatakuja, mimi nitaweka imani yangu kwako. Hata kama watoto wameenda, hata kama wanyama wameenda, hawa watoto ni wewe uliyenipa. Hata kama wanyama wameenda, hawa wanyama ni wewe umenipa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna hali ambayo unaipitia, kuna hali ambayo imeinuka katika maisha yako, kuna kitu ambacho kimekusonga katika ndoa yako. Weka imani yako kwa Bwana, ukamwambie Bwana, hata kama nimepoteza, hata kama biashara imefungwa, hata kama sina pesa, hata kama watoto wananisumbua, nitaweka imani yangu kwako, nitaweka imani yangu kwako, kwa sababu watoto hawa ni wewe uliyenipa, kwa sababu hii kazi ni wewe uliyenipa, kwa sababu haya maisha ni wewe umenipa. Hata kama kazi yako imeharibika, usikate tamaa, weka imani yako kwa Bwana, ukamwambie Bwana, mahali nimefika nitakuinulia mioyo yangu, mahali nimefika nitakuinulia macho yangu, mahali nimefika nitakuinulia macho yangu. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu anaweza, wapendwa. Usiangalie ni nini unachokipitia. Kuna majira ya kila kitu. Kuna wakati wa kukosa, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kulala njaa, kuna wakati wa kutembea uchi, kuna wakati wa kukosa hata chakula. Katika haya majira yote, kinywa chako kijae sifa. Katika haya majira yote, wewe ukamtukuze Bwana. Katika haya majira yote, wewe ukamtukuze Bwana. Usitazame hali yako, tazama kile kitu ambacho Bwana amewaifanya katika maisha yako, kikainua jina lako. Tazama kile Bwana amewaifanya katika maisha yako. Wakati ulikuwa na shida, Yesu alikusaidia. Wakati ulikuwa una chakula, Yesu alikupa. Wakati ulikuwa hauwezi kutembea, Baba alikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hii tabia ya kuangalia tu ile hali ambayo tunaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ulikuwa mgonjwa, Bwana akakuponya. Kuna wakati watoto wako wamekusumbua, Bwana akawabadilisha. Kuna wakati mume wako amekuwa akisumbua, Yesu akambadilisha. Mbona tusitazamie hicho? Wewe unaangalia tu hali inayotendeka wakati huu.
Bwana asifiwe. Yesu anaweza kukusaidia. Hakuna mtu asiye na ushuhuda katika nyumba ya Bwana. Hakuna mtu anayeweza kusimama mbele ya madhabahu haya na akakosa kushuhudia kile Bwana amefanya katika maisha yake. Tumtumainie Bwana. Tuweke imani yetu kwa Bwana, tuweke mawazo yetu kwa Bwana, tuweke nia zetu kwa Bwana, tuweke akili zetu kwa Bwana. Tunapofanya kazi ya Bwana, usipapase papase. Unapopewa nafasi ya kufanya kazi ya Bwana, ifanye na moyo wako wote. Unapofanya kazi ya Bwana, yeye atakulipa, yeye atakulipa, yeye atakulipa. Kuja kwetu katika nyumba ya Bwana si kwa bure. Kuna kitu Bwana anaenda kutulipa, kuna kitu Bwana anaenda kutenda katika maisha yetu. Mshukuru Bwana kwa makofi mazuri. Choosing God and choosing faith in the midst of suffering. What does it remind us? Choosing God in the midst of suffering reminds us that God is in control of everything that we undergo through. Hallelujah. Unapochagua imani katikati ya majaribu, inatusaidia kujua kwamba Yesu anaweza kuelekeza na anaweza kushughulikia yale ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Choosing God in the midst of suffering, it reminds us that there is always a reward after suffering. Bwana asifiwe. Kuna thawabu. Kuna thawabu baada ya mateso. Bwana asifiwe. Mama, unapitia hali ngumu, usiepuke jangwa lako. Bwana asifiwe. Kuna hali unaipitia, usitamani hali kuondokee. Katika hiyo hali wewe mwite Bwana. Katika hiyo hali unaipitia wewe mwite Bwana. Mwambie Bwana, ninajua hii hali ni ya muda. Ninajua mawimbi haya ni ya muda Bwana, lakini kuna wakati unaenda kunipa ushuhuda. Kuna wakati Bwana unaenda kunipa ushuhuda. Haya mapito si ya wakati wote. Haya mapito si ya wakati wote. Haya mapito ni ya muda mchache, na atakapoondoka Yesu anaenda kukupa ushuhuda. Bwana asifiwe. How will you testify? How will you encourage people if you've not passed through challenges? Bwana Yesu asifiwe. Kama haujajua kulala njaa, Mungu analeta mtu ambaye amelala njaa mwezi mzima. What will you tell that person? Na wewe mwenyewe haujawahi lala njaa. Bwana asifiwe. Kama haujawahi kuwa mgonjwa, how will you encourage somebody who is bedridden? He needs a word from you and you've never gone through such a situation. Bwana asifiwe. And that is why our God has those names. He's Jehovah Rapha, He's Jehovah Jireh, He's El Shaddai, He's Ebenezer, He's Elohim. And those names zilikuja ili haya mambo tuyapitie. Bwana asifiwe. How will I prove that Jehovah is Rapha if I'm not sick? Bwana asifiwe. How will I prove that my Father is Ebenezer kama hajanitoa umbali amenitoa? Majina yake lazima yatimie, na haya majina yatatimia tutakapokuwa tunapitia haya majaribu. And that is why he said kwamba majaribu anayoyaleta hayawezi kutumaliza. Mama, wacha kulia. Umefungiwa nyumba, unakuja kulia. Wewe msifu Bwana. Bwana asifiwe. Watoto wako wamelala njaa, unakuja kulia. Wewe msifu Bwana.
How will you know that our Father is a provider? Tusipolala njaa. Na ukiwa kwenye ibada ukilala hapa mbele nitakutoa. Bwana asifiwe. You cannot sleep ukiwa hapa mbele unless if you have a problem. Bwana asifiwe. Utanikwaza na nitakukwazua. Unajua ukinikwaza nitakukwazua, na ninajua kukwazua. Mimi siwezi kung'ang'ana kuhubiria mtu mwenye amelala. I cannot do that. Mimi si bishop. Usilale hapa. Ukilala nitakupea madhabahu uhubiri. Utaanzia tu mahali umeamkia uendelee hapo. Hallelujah! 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 What was I saying? Wewe umelala umenikwaza hata umenitoa kwa track. Bwana asifiwe. I know what I was saying. Nilikuwa nasema utajuaje Mungu anaweza kupeana chakula? How will you know that our Father is a provider kama hujalala njaa? Na wakati mwingine sisi ambao tumeokoka, God allows hizo hali katika maisha yetu. Wengine hata mifungo hatuwezi. Hallelujah. Wengine hata kufunga tu, just skipping a meal ni ngumu. So Mungu anaona huyu nikitaka kumweza, wacha nikaushe anga. Wacha nikaushe anga ya chakula wiki mzima. Tutakuona umekuja kwa kona pale unamlilia Mungu na kumbe chakula ndio hakuna. Bwana asifiwe. So hizi hali zote ambazo tunazipitia, God has a purpose. Bwana asifiwe. Na ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya muda tu. Kipindi cha mateso kinakaribia kuisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayepitia hali ngumu, inatangaza kuinuliwa. Wewe ambaye maisha yako yamekuwa magumu, inatangaza kuinuliwa. Natangaza kuinuliwa. Hautang'ang'ana tena, hautang'ang'ana tena, hautang'ang'ana tena. Tunakataa roho kushindwa, tunakataa roho kung'ang'ana. Hautang'ang'ana tena, hautang'ang'ana tena. Wale ambao maisha yao yamekuwa magumu, tunatangaza mabaraka, inatangaza baraka, inatangaza baraka, inatangaza baraka. Hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena. Wewe unayetaka kukata tamaa, inakutangazia hautakata tena, hautakata tena. Wewe ambaye unaona ni kana kwamba maisha yamefika mwisho, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Aliyemfufua Lazaro anaweza kufufua hali yako. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Hana akachekelewa na Penina. Hana akadhihakiwa na Penina. Hana akadhihakiwa na Penina. Hana akadhihakiwa na mume wake. Hana akadhihakiwa, akaambiwa kwamba wewe ni mlevi. Hana akadhihakiwa, akaambiwa kwamba wewe ni tasa. Oh, little did he know, little did Penina know that the Lord was working on Hana. Oh, Penina hakujua Yesu alikuwa anafanya Penina Hana kazi. Yesu Penina hakujua Yesu alikuwa anashughulika na Hana ya Hana. Yesu alikuwa anashughulika na hitaji la Hana. Bwana asifiwe. Mama, kile ambacho Bwana ameweka ndani yako usiruhusu shetani akakiondoa. Kile ambacho Bwana ameweka ndani yako usiruhusu majaribu yakakuondoa kwenye kile Bwana ameweka ndani yako. Usiruhusu hali unayopitia ikakutoa kwenye mwelekeo. Kile ambacho unapitia usiruhusu kikakufanya ukakosa kumtumikia Bwana. Kile ambacho Bwana ameweka ndani yako usiruhusu majaribu yakakuondoa kwenye kazi ya Bwana. Wewe mwite Bwana, wewe mwite Bwana, wewe mwite Bwana.
Katika maisha yako wewe umwite Bwana. Yesu anaweza. Yesu anaweza wapendwa. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Huenda ikawa ndoa yako imekataa. Hatukuzaliwa kuishi katika ndoa, wewe mwite Bwana. Huenda ikawa mke wako anakusumbua, ondoa imani yako kwa mke wako. Huenda ikawa mume wako amekuwa jambazi, wewe toa imani yako kwake. Wewe uinulie Bwana macho yako, ukamwambia Bwana, wewe ndiye uliyeniita, wewe ndiye uliyeniokoa, wewe ndiye uliyenisaidia. Baba, ninaweka imani yangu kwako. Hautashindwa. Hautashindwa wapendwa, hautashindwa. Ninajua kuna watu kwenye ibada hii wanaopitia hali ngumu. Usimwangalie mwanadamu, weka macho yako kwa Bwana, weka macho yako kwa Bwana, ukamwambie Bwana, ndugu yangu amekataa, dada yangu amekataa, lakini wewe haujakataa. Ni wewe ninakuita, ni wewe ninakuita, ni wewe ninakuita, ni wewe ninakuita katika kitanda changu cha mauti, ni wewe ninakuita katika magonjwa yangu, ni wewe ninakuita. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza wapendwa, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana. Oh, naweza Baba, Yesu Bwana, naweza, Yesu Baba, oh Baba, oh no, oh naweza Baba, oh Yesu Baba, oh. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Hakuna jambo linamshinda. Ayubu alipopitia haya majaribu yote, baadaye Mungu alimuinua. Oh, Yesu anaweza. Hakuna jaribio linamshinda Bwana. Tunaenda kuinuliwa, tunaenda kupenya katika haya mateso. Uko katika ndoa ambayo imekataa, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Umechoka, Yesu anaweza. Usikate tamaa. Wewe mwite Bwana, wewe mwite Bwana, wewe mwite Bwana, wewe mwite Bwana. Ah, Yesu anaweza. Tumemwona akitusaidia. Nimemwona mimi katika nyumba yangu, Yesu anaweza. Nimemwona akiniondoa katika hali tatanishi. Nimeona Bwana akitenda mambo makubwa katika maisha yangu. Wacha kutazamia jaribu unalolipitia. Wacha kuangalia mambo ambayo yamekukumba. Mwambie Bwana akaweze kuchukua usukani. Hali imekuwa ni ngumu, unashindwa uende huku ama ufanye nini. Wewe mwite Bwana.
Wewe mwite Bwana katika hiyo hali, mwite Bwana katika hiyo hali, ukamwambie Bwana, the fire have come, oh God. I know you are the one who has brought me, oh God. Oh, ukamwambie Bwana, hakuna jambo linakushinda wewe Jehova, hakuna jambo Baba, hakuna jambo, hakuna jambo linakushinda wewe. Hata katika hili ligumu nitakuita wewe, hata katika haya machangamoto nitakuita wewe Bwana, hata katika hizi hali zote, oh Baba, nitakuita wewe. Yesu anaweza, hakuna jambo linamshinda yeye, anaweza. Nainua macho yangu
Nitazame
oh, lima
milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
oh, nainua mimi.
Macho yangu
Yesu anaweza wapendwa. Yesu anaweza. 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 Yesu anaweza wapendwa. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Hakuna jambo linamshinda. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Yesu anaweza.
Ambaye Roho Mtakatifu unaweza Baba, hakuna Mungu mwingine, wewe Yesu Baba, wewe ni wewe Yesu Baba.
Usichoke. Usichoke kumuita Bwana. Usichoke kumpa Bwana ibada. Usichoke kutenda makuu. Usichoke kumtumikia Bwana. Usichoke kuja katika nyumba ya Bwana. Ati nimeenda sijaona kitu. Yesu anaweza. Wakati wako haujafika. Wakati wako haujafika. Yesu anaweza. Atakutendea. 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 Oh, atakutendea. Maisha yamekuwa magumu. Wewe mwite Bwana. Maisha yamekuwa magumu. Wewe mwite Bwana. Watoto wanakusumbua. Wewe mwite Bwana, anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza wapendwa. Yule mama mjane aliyekuwa amefiwa na mume wake, akawa ameacha madeni, akawa ameachiwa madeni nyuma. Yule mama hakukuwa na chochote. Yule mama alikuwa katikati ya majaribu. Yule mama alikuwa amesongwa na majaribu. Yule mama alikuwa amesongwa na dhihaka. Yule mama alikuwa amesongwa na mambo mengi katika kifua chake. Akasema kwamba atafanya nini? Watoto wake wanaenda, hana kitu chochote kinachoweza kumkomboa, hana kitu chochote kinachoweza kumsaidia. Oh, Yesu anaweza. Alituma mtumishi wa Bwana. Oh, Yesu anaweza. Elijah akakuja akakomboa yule mama. Yesu anaweza. Wapendwa, Yesu anaweza. Wapendwa, Yesu anaweza. Yule mama alilipa madeni, yule mama madeni alilipa. Oh, Yesu anaweza. Yule mama madeni yake akalipa. Oh, Yesu anaweza. Hakuna kitu kinamshinda. Yesu anaweza.
Weka tumaini lako kwa Bwana. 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 Wale watoto wa Hana wa Penina hakuna mahali wametajwa katika Biblia. Watoto wote wa Penina hakuna mahali wametajwa, lakini yule wa Hana, oh, tunamsikia. Yule wa Hana tunamsikia. Huenda ikawa Mungu amechukua muda mrefu kufanya kitu katika maisha yako. Anapofanya, Yesu atakapofanya, atafanya kwa ukubwa. Yesu atakapofanya, atazima watu vinywa. Huenda ikawa baraka zako zimechukua muda mrefu. Wewe mwite Bwana. Yesu atakapofanya, atafanya kwa ukubwa. Usiwaangalie majirani, usiwaangalie marafiki zako. Yesu anaenda kutenda. Yesu anaenda kutenda. Yesu anaenda kutenda. Hakuna mahali watoto wa Penina wametajwa kwenye Biblia. Mtoto wa Hana ndiye anayetajwa, yeye ndiye anayetajwa. Wewe ni mama, wacha kulia. Wakati wako unakuja, wakati wako unakuja, wakati wako unakuja. Oh Yesu, Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, unaweza, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Jehova, wewe ni mwema Baba. Oh, maisha yamekuwa magumu, ni kweli, lakini hata kama maisha yamekuwa magumu, hakuna kitu kizuri Bwana amewahi fanya katika maisha yako. Hakuna. Maisha yamekuwa magumu, sikatai, lakini hakuna kitu kimoja unachoweza kusimama katika madhabahu ukasema, Bwana, hata kama napitia haya, kuna kitu ulifanya katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa imekuwa ngumu, lakini kuna kitu Bwana aliwahi fanya katika hiyo ndoa. Biashara imekuwa ngumu wapendwa, lakini kuna wakati Bwana amefanya kitu katika hiyo biashara. Mume wako anakusumbua, lakini kuna wakati amelipia mtoto karo ya shule. Oh, mke wako anakusumbua, lakini kuna wakati alikuzalia watoto hawa. Maisha yamekuwa magumu, kumbusha Bwana mambo mazuri ambayo Bwana amewahi fanya katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anaweza wapendwa. Usitazame hali yako. Usitazame hali yako. Stop concentrating on your problem. Stop concentrating on your challenge. In that challenge, praise God. Katika hiyo hali msifu Bwana. Katika hiyo changamoto, wewe inua sauti yako ukaweze kumsifu Bwana. Katika hayo magonjwa, inua kinywa chako ukamwambia Bwana, nitakusifu, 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 nitakusifu katika hii hali ninayopitia. Hallelujah. That is another way of overcoming a challenge in your life. Hallelujah. Unapopitia hali ngumu, create time and praise God. Unapopitia majaribu, create time and praise God. Hallelujah. When you praise God, you provoke God to do a miracle in your life. Hallelujah. Unapoingia katika chumba chako cha maombi, unapoingia katika chumba chako cha maombi, unaanza na kumsifu Bwana, unaanza na kumsifu Bwana, unaanza na kumwinua Bwana, unamwambia Bwana ni wewe umenisaidia, unamwambia Bwana, oh, you praise God, unamwambia Bwana, I know you are a miracle worker, I know my Father, oh, you are a game changer, oh Jehovah God, I know you are a fighter. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. I hope that I'm talking to your heart. Natumaini kwamba nanena na moyo wako. Wewe uliyekuwa umefika kiwango cha kuchoka, ninakuomba mchana wa leo usiruhusu roho ya kuchoka ikakutawala. Katika hiyo roho ya kuchoka, wewe msifu Bwana. Katika hiyo roho ya kuchoka, wewe muinue Bwana. Katika hiyo roho ya kuchoka, wewe mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Maisha haya wakati mwingine mimi huwa natazama naambia Mungu, if it were not for your will, if it were not for you who came in my situation, where could I be this now? Where could I be? If it were not you, God, who saw my problem and came, where could I be this moment? Hallelujah. Ufike kiwango kama changu, ufike kiwango kama changu cha kumuuliza Bwana, kama sio wewe uliyeona hali yangu, kama sio wewe uliyeona moyo wangu, kama sio wewe uliyeona mahali nilikuwa nimefika, ukakuja ukaniinua, ningekuwa wapi masaa na wakati kama huu? Hallelujah. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kuna kitu nataka kufanya katika maisha yako. Go on and do it. Kuna kitu unaazimia kufanya katika moyo wako. Go on and do it. Mwambie Bwana, I know you are with me. Mwambie Bwana, ninajua wewe hautaniwacha niaibike. Mwambie Bwana, wewe ninajua hautaniwacha niaibike. Kuna watoto wako wamepita mitihani, wanatakiwa kwenda university na hauna chochote. Mwambie Mungu, I know you are with me in this. Hallelujah. Mwambie huyu mtoto atasoma, huyu mtoto ataenda university. Wewe ni Mungu unayepeana fedha. Ninaweka tumaini langu kwako. Ninajua itakapofika mwezi wa kwenda ataenda katika imani. Bwana asifiwe. Wacha kulialia. Stop announcing your problems to people. Wacha kuanika uchi wako kwa watu. Wacha kushinda ukilialia. Kila yule anaye unakutana na yeye unalia. Bwana asifiwe. Who told you people have problems? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia kila mtu ako na shida? Who told you? Nani alikwambia kila mtu anapitia hali ambayo wewe unapitia? Go on your knees and talk to your father. Hallelujah. Go on your knees and talk to your father. Hii kasumba ya kutembea tukitangaza, oh, hali ni ngumu, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Who told you hali ni ngumu? Hebu enda supermarket uone vile watu wamejaza matroli, wanasukuma wakienda kulipa kwa kina Doris huko. Wewe unalia ati hali ni ngumu. Jifanye tu umeenda kununua kitu, hata kama huna pesa, enda tu na shilingi 10 kwa kina mchungaji Steven, ununua hata kiberiti. Alafu yule ambaye amejaza troli ufuate tu nyuma polepole, ufuate tu nyuma polepole mpaka afike kwa counter. Akifika kwa till apige hizo vitu, wakina pastor wapige, alafu uone zile pesa huyo mtu atalipa. You are telling people ati hakuna pesa. Kwani huyo analipa makaratasi? Bwana asifiwe. People have money. Watu wako na pesa. Hata sisi tuko na pesa. Huo wimbo wa kuimba kila wakati ati maisha yamekuwa magumu, let us put it off. Hallelujah. Let us put it off. Wacha tuimbe chorus kwamba Yesu anaweza. Hallelujah.
Hata kama mtu atakuja kwako akwambie maisha yamekuwa magumu, mwambie kwangu maisha yako sawa, maana Yesu anaweza. Mwambie kwangu niko sawa. Yesu akiwa enzini, Yesu akiwa kwenye kiti chake, mambo yote yako sawa. Haleluya. Usiende ukitangaza shida zako. Usiende ukitangaza mapito unayoyapitia. Talk to God. Ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Kuna wakati nilikuwa nashuhudia wamama wa kesha. Nikawaambia kuna wakati nilibebwa na bodaboda. Nikamwambia hii maisha imekuwa ngumu, pesa hazionekani. Akaniambia maisha ni ngumu kwako. You can imagine a boda boda is not saved. He's challenging a saved person like me. What a shame. Bwana asifiwe. Ati mama, hata I thank God sikumwambia mimi ni mke wa mchungaji. Ingekuwa ni aibu. I was just a passenger. Bwana asifiwe. Ati maisha yamekuwa magumu wapi? Maisha ni magumu na watu wanakula, wanalala, wanavaa. Wewe unasema maisha ni magumu. Kwani unataka kuishi maisha magani? You are not contented with the life you are living. The way you are. Haujaridhika, mchungaji Paul. Unataka zaidi. Fanya bidii kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yale maisha ambayo Bwana amekupa, kile kiwango ambacho Bwana amekupa, ridhika nacho. If you want God to lift you higher, ridhika na kile kiwango ambacho Bwana amekuweka. Usitake zaidi, na muda wa kupata zaidi haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Unapoelewa hicho kitu, roho yako itakuwa na amani. Bwana asifiwe. Wakati mmoja tukaenda Mombasa, tukawa tumepanda gari na yule ambaye tulikuwa tumeenda kumtembelea, nikawa ninasema, hey, huku kuna joto, sijui watu wanaishi aje. Do you know what he told me? Aliniambia joto ni ya watu maskini. Huku watu wanatumia AC. Unajua AC ni nini? Wangapi wanajua AC? Wangapi hawajui? Bwana asifiwe. AC ni air conditioner. Ile kitu inazungukanga kwa nyumba hivi. Unajua kizungu Bishop anasemanga ni ngumu. Sasa lazima udemonstrate. Si unaona ile kitu inazungukanga hivi? Ikileta nini? Baridi, si ndio? Akasema maskini ndio wanajua Mombasa kuna joto, lakini matajiri wako sawa. Kwa sababu akienda kwa bedroom kuna AC. Akienda kwa jikoni kuna AC. Akienda sitting room, akienda kwa bafu. Sasa wapendwa, maisha si magumu. Hakuna hali ngumu, mambo ni mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ambaye umefika mwisho, ondoa hayo mawazo. Program your mind again. Ukamwambia Mungu, hawa watu ambao wanatumia AC, they are just people like us. Na sisi pia tunaweza kufika hicho kiwango. Bwana asifiwe. Wacha kujihurumia, wacha kujidunisha, wacha kushinda ukilia kila wakati. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Enda kwa magoti ukamwite Bwana, na yeye atakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie tu jirani yako, Yesu anaweza. Mwambie usikate tamaa. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Katika 1 Peter 5:7 inatuambia kwamba cast your burdens unto God for he cares. Hallelujah. Weka mizigo yako kwake, maana yeye he cares. Hallelujah. Psalms 34:18, he is closer to us. Very close. In that situation, God is closer to you.
Katika hiyo hali unaipitia, you are not alone. Hallelujah. Jesus is closer to you. You are not alone. Kwa hivyo take courage. Encourage yourself. Encourage yourself in that challenge, knowing that Jehovah is with you in that challenge. Hallelujah. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Mtumainie Bwana na moyo wako wote. Ondoa mioyo mingine, ondoa mawazo mengine, ondoa kitu kingine ambacho kinaweza kuja katika mawazo yako. Wewe mtumainie Bwana na moyo wako wote. Na unapomtumainia Bwana na moyo wako wote, atajua kwamba umeweka tumaini lako kwake, na hakuna siku hata moja ataweza kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Umbali huu tumefika wapendwa, ni Bwana ametusaidia. Umbali huu tunaenda ni huyu Yesu anatusaidia. Kwa hivyo mahali ambapo umefika, I just want to encourage you, don't give up. Mahali ambapo unatoka ni Bwana amekutoa kule. Mahitaji ulionayo ni Mungu atakusaidia. Kwa hivyo katika hayo mahitaji, wewe mtumainie Bwana, wewe mwite Bwana, ukamwambie Bwana, hata katika hili ninajua ninaenda kushinda. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anaenda kutenda kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipitia majaribu mengi. And I want to thank God because of Job. Wakati Ayubu alikuwa anapitia majaribu, sisi wa mama Mungu ametupa mioyo midogo. And ile neema ya kuvumilia kwa muda mrefu, most of us hatukuangi nayo. Bwana asifiwe. Na mke wa Ayubu alipoona kwamba mume wake amepitia majaribu mengi, akamwambia kwamba amlaani Mungu na afe. She didn't see any future after the trials and challenges her Job had gone through. Bwana asifiwe. Na akawa anaona hakuna kitu kizuri ambacho Bwana amefanya katika maisha yao. Ayubu akamwambia kwamba hata maisha haya tunayoyaishi ni Bwana ametusaidia. Na ndiposa ninakuambia kwamba unapopitia hali ngumu, usiwe unaangalia tu hiyo hali. Angalia kile kizuri ambacho Bwana amewahi fanya katika maisha yako. Kitafanya moyo wako umsifu Bwana zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Wamama wengine, mzee akipitia hali ngumu anatoroka, wanaenda kwao. Bwana asifiwe. Zile nyakati ambazo mnaishi maisha mazuri, furaha iko kwa nyumba. Ule wakati mume wako alikuwa anafanya kazi, mkiishi vizuri, furaha ilikuwa katika hiyo nyumba. Lakini kwa sababu kazi imeisha, hakuna chakula kwa nyumba, mama anafunga virago, anarudi kwao. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Na anaporudi kwao, si ati anaenda kukaa kwao. Anaenda kutafuta mume mwingine ambaye ana vitu, bila kujua vitu ni vya dunia. Bwana asifiwe. Hivi vitu mnavyoviona vinaweza isha wakati wowote. Haya magari tunayoyaendesha yanaweza kuisha wakati wowote. Kuna mtu alienda safari Nairobi, akawa amepark gari lake, gorofa ikaangukia gari na gari likaishia hapo. Sasa kama wewe ulikuwa unampenda mume wako kwa sababu ya gari, upendo unaishia pale kwa sababu gorofa imeondoa upendo. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unampenda mume wako kwa sababu ya kazi, mume wako amepata ajali, he is now a disabled person. Unaondoka katika hiyo ndoa, unaenda kwa mwanaume mwingine kwa sababu huyu hana namna. Wamama, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Na roho ya kuvumiliana. Tuwe na roho ya kubeba mmoja na mwingine. Bwana asifiwe. Katika magumu, katika changamoto, katika hali zozote, tuwe na roho ya kuvumiliana, maana Mungu ana sababu na maisha yako. There is a time I told you God has given us different graces. Mungu ametupatia neema tofauti. Kuna wale wamepewa neema ya kuvumilia, kuna wale wamepewa neema ya kufanya vitu vikubwa, kuna wale ambao ni wamama wako katika ndoa wamepewa neema ya kukaa na wanaume walevi, kuna wale ambao ni wamama wako katika ndoa wamepewa neema ya kukaa na wazee hata wenye wanakojoa kwa kitanda. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, Mungu anipe neema, kwa sababu sijui yako ni gani. Bwana asifiwe. Kuna wale tumepewa neema ya kukaa na wanaume walafi. Unaweka ugali kwa meza, anapambarusha yote, watoto hawajakula na huwezi kusema kitu. Bwana asifiwe. Anapambarusha ugali yote na hajanunua. God has given you the grace kukaa na huyo mwanaume. Kuna wale ambao tumepewa wazee ambao ni adui na maji, hawaogi. Ye kazi yake ni uso tu na anaendelea. Sasa kama Mungu amekupea huyo, pambana na hali yako, because God has given you that grace. Hallelujah. Kuna wale ambao tumepewa wazee ambao wanakojoa kwa kitanda usiku. Unasikia tu churr. Bwana asifiwe. Wewe umelala unasikia tu kuna loa, kuna loa, kuna loa. Na si ati kuna mtoto mdogo. Watoto ni rika akina Shama. Unashindwa baridi, kwani mvua, paa limeharibika, mvua imeingia. Brother amenyamaza. Alishamaliza kazi. Pambana na hali yako. Anika malazi, pikia huyo mzee akaweze kukula ili aendelee kufanya nini? Kojoa. Na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia huyo mtumishi wa Mungu tu kwa mkojo. Kuna siku Mungu atamleta hapa na ataokoka. Haleluya. Na atatoa ushuhuda. Atasema huyu mke wangu Judith amekuwa mama mzuri sana. Sisemi ni mume wa Judith. Bwana asifiwe. I'm just giving an example. Atashuhudia aseme huyu mama mnamuona ni mama mzuri sana. Hata wakati nilikuwa nakojoa kwa kitanda alinivumilia, na nashukuru Mungu nimeokoka. Sasa Yesu ni Bwana. Si atakuwa amefanya ibada kwa mume wake. Kwa hivyo Mungu ametupa neema tofauti. Kuna wale ambao tumeolewa na wamama very lazy. Pambana na hali yako. Ukimwacha kwa mlango asubuhi utampata tu hapo kwa mlango. Hata kusongesha tu kiti hawezi songesha. Anajua mzee ameenda kazi, ameenda kuleta pesa. Bwana asifiwe. Kuna wazee ambao tumepata wake ambao ni wa hapa. They don't keep quiet. Citizen kwa nyumba, citizen kwa ploti. Kazi yake ni information tu. Ana source to information from one door to the other. Ana source information from one person to the other. Wewe ukija jioni ni taarifa tu, kuna ya saa moja yake hii haina masaa. Akianza kutoa ujumbe anatoa, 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 anakupa taarifa. Pambana na hali yako. Bwana asifiwe. Mungu amekupa neema ya kukaa na huyo mama. Kuna wale ni wamama ambao tuko katika ndoa, kuoga ni shida. Hataki kuoga lakini kukula anakula. Jikoni hakosi lakini bafu haingii. Bwana asifiwe. Mzee akisema mama si uoge ni vita. Kubali makosa yako. The Bible recognizes men as the heads of the house. Haijawahi sema ati mzee wako kama hafanyi kazi sio kichwa. He still remains The head of that family. Bwana asifiwe. Na nimesema watu wa kulala hapa mbele nitawatoa nje. Laleni tu. Hasira yangu ikipanda nitakutoa tu nje. Bwana asifiwe. Biblia inasema yeye ni kichwa. Whether he is working or not, he still remains the head of that family. Kwa hivyo tuvumilianeni. Bwana ametupa neema tofauti ya kukaa katika hizo ndoa. Bwana ametupa neema tofauti ya kufanya mambo tofauti katika maisha yetu, na Mungu atatubariki. I'm about to wind up. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na anaenda kutenda. Finally, God is able. Hallelujah. Mwambie jirani yako God is able. Mwambie God is able. Mwambie God is able. God is able. Kile ambacho unaona kikiwa kigumu, our God is able. Unapotoka katika ibada hii, toka ukiwa na imani kwamba Mungu anaweza kutenda kile ambacho hatuwezi kuwazia katika maisha yetu, na Mungu atatubariki. Hallelujah. Are you blessed? Are you blessed? Hallelujah. Are you blessed? Hallelujah. Are you blessed? Nimefika mwisho wa ibada. Ninajua kuna wale wamebarikiwa na kuna wale labda hawajabarikiwa, lakini ninajua umebarikiwa. Bwana asifiwe. That is what God had put in my heart, and I've given you whatever God had put in my mind and in my heart. Jua kwamba Bwana anaweza. Ondoa wasiwasi katika hiyo changamoto unayopitia, wewe muamini Bwana. Katika hilo challenge ambayo uko ndani, wewe muamini Bwana na ujue kwamba Yesu anaweza. Ayubu alipokuwa anapitia hizi changamoto, alipata marafiki zake watatu peke yake, wale ambao walitafuta nafasi ya kwenda kulia na yeye. Je, wewe rafiki yako ni nani? Bwana asifiwe. Rafiki yako ni nani? Wakati wa shida, rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni yule wa kutangaza ubaya wako, ama ni rafiki ambaye atakushika mkono akwambie, my sister, we can make it? Hallelujah. Rafiki yako ni mgani? Ni yule ambaye atakuvuta nyuma kila wakati, ama ni yule ambaye atakwambia, dada yangu, hata katika hili tunaenda kupenya? Bwana asifiwe. Usimshike tu mtu yeyote. Wanadamu ni wanadamu. Wewe mtumainie Mungu. Kama hauna rafiki, wacha Mungu akaweze kuwa rafiki yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Mshukuru tu Bwana kwa makofi mazuri. Mshukuru tu Bwana kwa makofi mazuri. Ukaweze tu kuinamisha kichwa chako. Ukamwambie tu Bwana ninajua. Ukamwambie tu Bwana unaweza. Fungua tu kinywa chako mchana wa leo. Ukamwambie tu Bwana ninajua unaweza. Fungua tu kinywa chako ukamwambie Bwana unaweza. Ukamwambie tu Bwana haya ninayoona yakiwa magumu. Ukamwambie tu Bwana there's no challenge that I cannot overcome. Ukamwambie tu Bwana hata katika hili ninajua wewe Bwana unaenda kuniwezesha. Inua tu kinywa chako ukamwambie Bwana hata katika haya mapito ninajua Bwana unaenda kunisaidia. Inua tu sauti yako ukamwambie Bwana kilio hiki kimekuwa cha muda. Ukamwambie Bwana mateso haya yamekuwa ya muda, lakini ninajua wewe unaenda kunisaidia, lakini najua wewe unaenda kunitetea, lakini najua wewe unaenda kunitetea, lakini najua wewe unaenda kunishika mkono, lakini najua wewe unaenda kunifuta machozi. Inua tu kinywa chako ukamwambie Bwana Ninajua unaweza. Tembea tu ukimwambia Bwana, ninakuomba unisaidie. Ukamwambia Bwana, nakuomba unisaidie. Baba, nakuomba unisaidie. Baba, nakuomba. Baba, nakuomba unisaidie. Baba, nakuomba unisaidie Yesu. Wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako Yesu.
Unaweza kufanya njia Bwana. Najua unaweza kufanya njia. Najua Baba unaweza kufanyika jawabu. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwako. Unaweza kufanyika jawabu Baba. Unaweza kubadilisha giza Baba ikawa nuru. Unaweza Baba kutusaidia. Wewe ni Mungu unayetushika mkono. Wewe ni Mungu nguvu yetu. Wewe ndiwe tumaini letu, wewe peke yako. Wewe Yesu tunakutazamia maishani mwetu. Wewe Baba tunakutazamia. Tunajua kwamba wewe ni mwaminifu sana Baba. Na neno lako Baba ni kweli. Wewe ni mwaminifu katika changamoto zote Baba. Wewe ndiwe mwamba imara. Tunajiweka kwako Baba. Naweka imani yangu kwako. Naweka imani yangu kwako. Na sitatazamia hali, na sitatazamia dhoruba jinsi ilivyo, sitatazamia hali ya nchi jinsi ilivyo, bali macho yangu yatakutazama wewe, Mungu usiyebadilika. Macho yangu yanakutazama wewe, Mungu wa uwezo wote.
Naweza, naweza Bwana, naweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Baba Yesu anaweza. Oh, Baba oh, anaweza Baba. Inua sauti yako kama mwabudu Bwana. Oh, Jehova Yesu. Oh, Baba unaweza. Oh, Jehova. Oh, anaweza Baba Yesu. Oh, Bwana. Oh, Baba. Oh, Baba. Oh, anaweza Baba. Inua sauti yako kama mwabudu Bwana. Inulia Bwana mikono yako. Yesu. Oh, Bwana. Oh, Yesu. Oh, atawala Baba. Oh, Jehova. Jehova.
Tunakuomba Bwana. Jehova, Bwana tawala, tunakuita Bwana. Bwana tawala safari yetu Baba. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Oh Baba tawala, tunakuomba Bwana. Jehova. Oh, oh, oh. Oh, tawala watoto wangu Baba. Jehova. Oh, Baba tawala, Baba tawala watoto wangu Baba. Inua sauti yako ukamwambia Bwana atawale. Inua tu kinywa chako ukamwambia Bwana atawale maisha yako. Inua tu kinywa chako ukamwambia Bwana akatawale maisha yako. Inua kinywa chako ukamwambia Bwana atawale moyo wako, tawala moyo wangu, tawala watoto wangu, tawala nyumba yangu.
Tawala siku zangu Baba, tawala na wiki hili tunalianza, tawala na juma hili Baba, tawala na kuondoka kwangu na kurejea kwangu, tawala na moyo wangu, tawala na mawazo yangu, tawala wewe ni Mungu. Nakuachia nafasi yote Baba, nakutumaini na moyo wangu wote, nakutumaini na moyo wangu wote, nakutumaini na moyo wangu wote, naweka imani yangu kwako Baba, nakutumaini na moyo wangu wote. Wewe ni Mungu, tawala Yesu, niongoze Baba, nielekeze, naomba niongoze, naomba niongoze, naomba niongoze, tawale Baba, hakuna kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Baba, wewe unaweza, unaweza mambo yote, unaweza kutusaidia, unaweza kututendea, unaweza kutupigania. Watazamaji wetu wa runinga ya Magharibi, Yesu anaweza. Huenda ikawa unapitia hali ngumu, weka tumaini lako kwa Bwana, usikate tamaa. Yesu anaweza kukusaidia. Ayubu alipitia majaribu mengi, lakini hakumdhihaki Mungu, hakumkufuru Mungu. Alijua kwamba Yesu anaweza. Baba, tunakutukuza. Asante kwa kunena na mioyo yetu. Asante kwa kuzungumza na mawazo yetu. Asante kwa kunena na maisha yetu Bwana. Tunakupa sifa na utukufu. Umekuwa mwema tangia tulipoanza ibada za leo. Baba, tumeona neema yako kwenye sifa. Tumeona neema yako kwenye mahubiri ya asubuhi. Tumeona neema yako katika matoleo. Tumeona neema yako Baba katika kila kipindi cha siku ya leo Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu. Tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu Baba, maana hatungeweza bila wewe. Umetusaidia tangia mwanzo Bwana. Tunakupenda maana unaweza. Asante, asante, asante. Pokea sifa na utukufu Mfalme, hata tunapokutolea dhabihu zetu za mchana wa leo Baba, ukazipokee na ukatende mambo makubwa katika maisha yetu. Jina lako likaweze kutukuzwa, na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na kila mmoja aseme amen. Watazamaji wetu katika runinga ya Magharibi TV, nataka kuwashukuru kwa kuwa nasi katika ibada. Asante kwa kuhudhuria ibada ya leo. Himizo langu kwako ni kwamba usikate tamaa katika ile hali unayopitia wewe uliye katika nyumba yako. Huenda ikawa mambo yamekuwa magumu, weka tumaini lako kwa Bwana. Huenda ikawa umefika mwisho wa dunia, Weka tumaini lako kwa Bwana, na huyu Mungu tunayemtumikia anaenda kufanya kitu katika maisha yako. Nimekuwa wako mtumishi wa Bwana Doris. Asante sana. Tutakutana Jumapili inayokuja masaa na wakati kama huu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Shalom, God bless you. Washukuru tu watu wa runinga ya Magharibi kwa makofi mazuri. Washukuru tu watenda kazi wa Magharibi. Washukuru tu kwa makofi mazuri kwa kazi nzuri wanaifanya katika nyumba ya Bwana. Washukuruni tu tena kwa makofi mazuri kwa ile kazi nzuri wanafanya. Washukuru watoto wa nyumba hii kwa makofi mazuri kwa kazi nzuri wanayofanya. Asante, asante. God bless you, God bless you. Hallelujah.